Tusome wote pamoja. Jina la Bwana ni ngome imara,
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
akawa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
이번 주에 저와 여러분들이 붙잡고 응답받아야 될 말씀의 제목이 새로운 시작입니다.
Ujumbe wa kukamata mimi na wewe wiki hii na kupata majibu kwao unasema mwanzo mpya.
지난주 말씀이 인생 전환점의 이정표였죠.
Wiki iliyopita tulisikia ujumbe wa madhabahu unaosema hatua ya kugeuka maisha kupitia zile mbao tatu za mwelekeo, si ndio?
세 가지 이정표를 통해서 우리가 이제 우리 인생의 해답을 얻었습니다.
Maisha yetu imepata majibu kupitia zile mbao tatu za mwelekeo.
그래서 이번 주부터는 새로운 시작을 해야 됩니다.
Kwa basi kama ni hivyo, kuanzia wiki hii basi tuanze mwanzo mpya.
우리가 이 세상을 살아가야 되는데 말이에요.
Tunapaswa kwenda kuishi kwenye ulimwengu sisi.
자, 우리가 지금 살고 있는 세상을 어떻게 봐야 될 것인가를 성경은 세 가지 나라로 이야기하고 있습니다.
Ulimwengu ambao tunauishi tunapaswa kuutazamaje? Biblia inaeleza katika namna tatu za huu ulimwengu.
첫 번째, 우리가 살고 있는 이 세상이죠.
Jambo la kwanza ni ulimwengu wa kawaida ambao sisi tunauishi.
한 237 나라가 있습니다.
Ziko nchi kama 237, mataifa 237 ya ulimwengu kwa jumla yake.
은행이 되어지고
Mataifa ambayo yanaweza kufanya mambo ya banking,
정부가 이렇게 딱 시스템이 갖추어져 있는 그런 나라가 237개예요.
nchi ambazo zina mifumo ya kiserikali ni mataifa 237 duniani.
이 세상 나라의 특징은 의식주를 위해서 살아가고 있죠.
Sifa ya haya mataifa ya ulimwengu yanaishi kwa kufuata chakula, mavazi na malazi.
이 의식주가 되어지는 나라가 좋은 나라죠.
Nchi ambayo mambo ya malazi, chakula na mavazi yanaenda vizuri, basi hiyo ni nchi nzuri.
그런데 자, 성경은 이 세상 나라를 장악하고 있는 사단의 나라가 있다고 얘기했습니다.
Lakini Biblia inatueleza upo ufalme wa Shetani ambao unakamata haya mataifa ya ulimwengu.
그래서 지금 미국이나 유럽, 뭐 일본 이런 강대국이잖아요. 강대국.
Sasa hivi mataifa yenye nguvu kama Marekani, Ulaya, Japani,
이런 나라에서 도저히 해결을 못하는 문제가 있어요.
kwenye mataifa kama hayo kuna matatizo yapo ambayo haya mataifa kamwe hayawezi kuyatatua.
그게 뭐냐면요,
Hayo ni matatizo gani?
정신병.
Matatizo ya magonjwa ya akili.
아이들도 지금 정신병 약을 안 먹으면 안 되는 이런 아이들이 너무 많아요.
Hata sasa hivi wapo watoto wengi ambao wasipokunywa dawa za magonjwa ya akili mambo hayawezi kuenda.
어른들도 그렇고 마찬가지고.
Hata watu wazima ni sawa sawa pia.
한 10명 중에 한 3명이 정신문제로 시달리고 있어요.
Wanasema kati ya watu 10, watatu wanatangatanga na magonjwa ya akili.
그럼 뭐 7명 괜찮느냐?
Je, sasa hao saba wengine wako vizuri?
7명도 막 왔다 갔다 하고 있는 거예요.
Hata hao saba waliobaki wanatangatanga bado na hiyo hali.
언제 막 미국 같은 데는 언제 막 학교에 막 총기 사고 일어날지 모르는 거지.
Maeneo kama Marekani huwezi jua ni wakati gani matukio ya kushambuliana kwa risasi yatatokea hata mashuleni, huwezi jua.
길 걸어가고 있는데
Unatembea zako tu barabarani,
언제 칼 맞을지 모른다니까.
hujui wakati gani nani atakuchoma kisu, hujui.
완전 정신병 시대라.
Msimu wa watu kuwa na magonjwa ya akili.
여러분, 탄자니아가 좋은 나라인 줄 믿으시기 바랍니다.
Jamani, aminini kwamba Tanzania ni nchi nzuri, aminini hivyo.
그리고 중독 시대.
Alafu msimu wa uraibu.
여러분 들어봤죠? 마약 중독,
Msisikie ninyi uraibu wa madawa ya kulevya, si ndio?
알코올 중독.
Uraibu wa pombe.
그냥 술 안 마시면 손이 떨려가지고
Kuna mtu ambaye asipokunywa pombe mkono unatetemeka mpaka anywe.
생활을 할 수가 없는 거야.
Hawezi kuishi mpaka anywe.
술을 마셔야 돼.
Lazima anywe pombe bila kukoma.
알코올 중독 너무 많죠.
Waraibu wa pombe wako wengi sana kwenye addiction hiyo.
그리고 도박 중독.
Alafu wapo waraibu wa kamari.
그리고 중독이 종류가 되게 많아요.
Jamani, aina za uraibu huu au addictions hizo ziko nyingi sana.
어떤 사람은 막 밀가루 엄청 좋아하는 거야.
Yuko mwingine anapenda sana unga wa ngano yeye.
밀가루 중독된 사람.
Wapo ambao wana uraibu wa unga wa ngano.
밀가루 중독된 사람의 특징이 봉개야, 봉개.
Sifa ya mtu ambaye anapenda sana unga wa ngano ni mnene, ni bonge.
봉개들이 이 밀가루 많이 먹어.
Wale mabonge wanakula sana unga wa ngano.
더 이야기하면 시험 들까 싶어서 여기까지 하겠습니다.
Nikiongea zaidi kuna watu watajaribiwa hapa, ngoja tu niishie hapo.
어떤 사람은 막 비디오 중독.
Wapo wengine ambao ni waraibu wa video.
비디오도 종류가 많잖아.
Jamani, hata video ziko za aina nyingi.
막 이상한 비디오 있잖아.
Zile video za ajabu zipo.
그런데 막 중독.
Waraibu wa hayo mambo.
하여튼 모든 사람들이 이렇게 보면은 한 두 개, 세 개 중독돼 있다는 거예요.
Ukiangalia kila mtu, kila mmoja ana uraibu angalau mmoja au uraibu za aina mbili. Kila mtu.
중독시대예요, 중독시대.
Tunaishi kwenye msimu wa uraibu,
그리고 분노시대.
msimu wa hasira.
오늘도 선교사님 저기 뉴질랜드 가가지고 화내고 막 그랬는데
Hata mimi leo nimeenda kule nimekasirikia mtu kule.
예수님도 화를 냈어요.
Jamani, hata Yesu mbona alikasirikiaga watu?
이 뭐 교회에서 장사하고 있으니까
Watu walikuwa wanafanya biashara kanisani bwana.
화를 내고 그랬잖아.
Aliwakasirikia, si ndio?
진짜 여러분들을 축복받기 위해서 내가 막 뭐라 그래요.
Jamani, mimi kuna wakati nikakasirikia mtu hivyo ili yeye apate baraka.
그런데 사람들이 계속 내 마음대로 뭐 돼야 되는데 내 마음대로 되는 게 없는 거예요.
Lakini watu wanajikuta mambo hayaendi kama wao ambavyo mioyo yao inataka mambo yaende.
한 번 실패하고 또 실패하고 계속 쌓여가지고
Anafeli mara moja, anafeli tena. Mambo yanajipanga na kujipanga haya.
터지기 일보 직전에.
Muda ule wakati mambo yanataka kupasuka sasa kwake kulipuka.
그 영탄에가 사람들 얼굴 안 보라니까.
Nendeni mtaani, angalieni nyuso za watu.
여러분들은 뭐 천사 같아요.
Ninyi ni kama malaika hapa nikiwaangalia.
두 명 빼놓고
Nikiondoa watu wawili tu hapa, wote wanaobaki ni kama malaika.
천사 같아요.
Wote mnaobaki ni kama malaika.
그런데 막 얼굴이 다 마장바지 같이 가지고
Watu wamekaa na nyuso kama za kijambazi huko bwana.
눈빛이 막 잠바지 같아요.
Macho kama ya jambazi huko ukiangalia watu nje.
그래가지고 다니고 있다니까.
Wanatembea tembea hivi huko nje watu.
다 피해 다녀야지. 조심해야 됩니다.
Lazima utembee kwa akili huko, uepuke watu kama hao.
그죠? 조심하고 다녀야 돼.
Lazima tutembee kwa umakini sisi, kwa tahadhari.
그러나 막 분노가 폭발해가지고 많은 사건이 일어나고
Hasira ya mtu ikilipuka, matukio mengi na ajali nyingi zinasababishwa na yule mtu.
거기서 전쟁이 일어나고
Huko vita pia vinatokea.
사고가 나고
Ajali fulani zinatokea, matukio.
지금 지구에 전쟁이 일어나가지고 난리야.
Sasa hivi kwenye ulimwengu kuna vita zinatokea, ni hatari kwenye ulimwengu leo.
사단의 나라에 지배당하고 있다.
Haya mataifa yanatawaliwa na ufalme wa Shetani.
그래서 하나님이 하나님의 나라에 대해서 말씀하고 있죠.
Ndio maana Mungu anazungumzia habari ya ufalme wake yeye Mungu.
요 세 가지를 볼 수 있는 눈을 가져야 돼요.
Lazima niwe na macho ya kuweza kutazama vitu hivi vitatu.
그래야 우리가 승리할 수 있어요.
Kwa hiyo sisi tunaweza kushinda basi.
한마디로 이야기하면
Kwa neno moja nikielezea,
위험한 세상, 너무 위험한 세상.
ni ulimwengu wa hatari huu tunaishi.
제가 아비가일을 지금 이게 크고 있는데 말이에요.
Sasa hivi Abigaili anakuwa.
오늘 나를 딱 쳐다보면서 이제 이게 내하고 이제 좀 적응이 된 거예요.
Leo wakati amenitazama nimeona ameanza kunizoea uso wangu.
싹 웃는 거야.
Akawa anatabasamu aliponiangalia.
처음에는 무슨 엄친아가 왔어 하면서 막 울려고 했는데
Mwanzo alikuwa analia, anashangaa mchana gani amekuja huku.
오늘은 살짝 웃으려고 그래.
Leo alikuwa anataka kucheka cheka.
앞으로 애들 이제 커가지고
Kule mbele atakuwa yule.
진짜 이 위험한 세상에서 살아가야 되는 거예요.
Anapaswa kwenda kuishi kwenye ulimwengu wa hatari siku moja.
여러분들 마찬가지요.
Hata ninyi vivyo hivyo sasa hivi.
위험한 세상을 살아가야 된단 말이에요.
Mnapaswa kwenda kuishi kwenye huu ulimwengu wa hatari.
피할 곳이 있어요.
Lazima kuwepo na sehemu pa kukimbilia.
저 아비가일이 놀다가 넘어지거나 막 위험하면 막 울면서 누구에게 찾아가요? 누구에게 달려가요?
Yule Abigaili wakati anacheza akijikwaa akaanguka au akutana na hatari, ataanza kulia, atamkimbilia nani?
엄마한테 찾아가요.
Atamtafuta mama yake amkimbilie, si ndio?
아니면 아빠한테 찾아가.
Au baba yake amtafute amkimbilie.
울면서 달려가잖아.
Anakimbia huko analia.
그 엄마가 다 안아주지.
Mama atamkumbatia, eh?
어? 맞지?
Si ndio?
그게 있어야 된다니까요.
Hicho kitu kinapaswa kuwepo kwetu.
피할 곳이 있어야 돼요.
Tunapaswa kuwa na sehemu ya kukimbilia sisi manake.
그걸 오늘 하나님의 말씀에 말씀하고 있습니다.
Leo neno la Mungu linatueleza namna hiyo.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki. 우리가 바로 그리스도 안에서 의인이 된 거예요.
Sisi tumekuwa wenye haki ndani ya Kristo.
우리가 하나님의 자녀가 됐다니까.
Tumekuwa watoto wa Mungu nakwambia.
Bwana asifiwe. 아비가일이 엄마를 알기 때문에 엄마한테 달려가는 거예요.
Abigaili anamfahamu mama yake, ndio maana anamkimbilia eti.
아비가일이 바락한테 안 달려간다니까.
Jamani, Abigaili hawezi kumkimbilia Baraka. Si ndio?
그렇잖아요. 엄마니까 달려가는 거예요.
Kwa sababu mama yake anamkimbilia eti.
진짜 하나님이 우리의 아버지라면,
Kama kweli Mungu yeye ni baba yetu sisi,
Bwana asifiwe. 우리가 진짜 자녀가 맞다면
kama kweli sisi ni watoto wake huyo Mungu,
우리가 Baba 하면서 아버지께로 달려가잖아.
tutamkimbilia baba tukimuita baba.
Bwana asifiwe. Akawa salama. Jina la Yesu ni ngome yangu. 좋은 찬양이 있더라고.
Nimegundua kuna sifa hiyo nzuri sana.
이번 주 이 찬양을 좀 많이 불러봐.
Hebu wiki basi mbeni sana hiyo sifa basi.
Bwana Yesu asifiwe. 달려가야 되는 거예요.
Tukimbilie huko.
그래서 저와 여러분들이 자, 이 세상 나라,
Ufalme wa ulimwengu.
세상 나라에 우리가 살고 있는데 이 사람들은요,
Sisi tunaishi chini ya falme za ulimwengu.
여기서 빠져나오지 못한 이 사람들이 있어요.
Ni watu ambao hawawezi kutoka chini ya Mwanzo 3:6 na 11 wanaishi hapo.
이걸 보고 원죄라고 하고 근본 문제라고 하죠.
Hii inaita dhambi ya asili na matatizo ya asili.
영적 문제라고 해요.
Matatizo ya kiroho.
그러면서 자, 이걸 보고 숨겨진 문제라고 해요.
Kwa hiyo tunaita matatizo yaliyofichika.
이 눈에 보이지 않지만은 숨겨져 가지고 자, 이 ukoo wa familia 그리고 nyumbani를 통해서 내게 이렇게 전달이 돼요.
Kwa sababu imefichika kupitia ukoo wetu na familia yetu, imekuja mpaka kwa nyumba yetu, yamenifikia mpaka mimi.
그러면서 운명으로 딱 잡히는 거예요.
Alafu mtu anakwenda kukamatwa na hatima yake fulani.
불신자 6가지 상태.
Zile hali sita za wasioamini.
전도사님한테 잘 물어보시면 좀 잘 가르칠 겁니다.
Ukiwauliza wainjilisti wetu wa vizuri watawaeleza hizo ni hali gani.
그 안에서 그럼 여기에 지금 빠져있는 사람들이야.
Watu ambao wametumbukia kwenye hiyo hali sasa hivi wa ulimwengu.
계속 사단이 요 속으로 집어넣어가지고 완전 멸망 상태로 만드는 거예요.
Shetani anawaingiza huku, anawapeleka kwenye hali ya kuangamia tu bila kukoma.
예를 들자면은 이게 낚시꾼이야.
Nikitoa mfano, huyu ni mvuvi.
낚시 알죠, 여러분?
Mnafahamu ninyi kuvua samaki?
낚시.
Kuvua samaki.
낚시를 딱 하는데
Huyu jamaa anavua, huyu ni mvuvi.
여기 저 nyumba 이런 거 거기 간발에 뭐 많다 말이야.
Kenda pale nyumba ya Mungu, perege ni wengi na kambale ni wengi, eh?
베레게. 세렝게티도 있더라고 보니까.
Hadi Serengeti kule wapo.
그지?
Si ndio?
그러면은 이 낚시꾼들이 그 간발에 잡으려면은 참보를 뭐 써야 되는지 다 안다니까.
Hawa wavuvi wanajua ili aweze kumkamata kambale anatakiwa atumie chambo gani, wanajua mpaka hicho.
그 사단이 딱 우리를 이렇게 멸망시키기 위해서 쓰는 참보가 있어요.
Shetani hutumia chambo fulani kwa ajili ya kutuangamiza sisi wanadamu.
요 참보를 딱 쓰는 거예요.
Anatumia chambo hii.
나, 나의 것,
Mimi, kitu changu, mafanikio yangu.
나의 성공, 요 참보를.
Anatumia chambo hizo.
간발의 입 큽니다, 여러분.
Jamani, kambale ana mdomo mpana.
간발에는 그냥 물속에 돼지라니까.
Jamani, kambale ndani ya maji ni kama nguruwe.
모든 거 다 먹어.
Anakulaga vyote ndani ya maji kambale.
여기 간발에 잡아서 물어봤거든.
Nilimuuliza jamaa mmoja ambaye anavua hao kambale.
여기 저 가면은 저 간발에 막 들고 팔잖아.
Ukienda hapo chini kuna watu wanaingiza kambale wanauza, eh?
어떻게 잡았어요?
Ukimuuliza umemkamataje huyo?
사분이잖아, 비누.
Anatumia sabuni anasema.
비누 끼워가지고 그래요. 간발에 비누도 넣고 하는데 못 먹네요. 그래서 간발에.
Eti anachomeka ile sabuni kwenye ndoano, samaki ile anakula ile kambale.
그리고 돼지고기 비계 있죠.
Na pia kuna ile
마푸타야 아니
mafuta yale ya nguruwe.
그것도 먹고 말이야.
Hata hayo kambale anakula.
융무융무도 먹고 하는데 못 먹는 게 없어요. 이 간발에.
Mpaka nungunungu anakula, hamna kitu ambacho hali yeye kambale.
마찬가지로 모든 사람들이,
Vivyo hivyo watu wote,
거의 모든 사람들이
karibu asilimia watu wote
이걸 다 먹고 있다.
wanakula vitu hivi, chambo hizo.
그런 얘기죠.
Naelewa?
그러니까 계속 이 저주 속으로 들어갈 수밖에 없는 거예요.
Kwa mwanadamu anakuwa na budi bali kuingia tu kwenye laana hizi.
처음에 어렸을 때는 모르는데
Tunapokuwa wadogo hatuwezi kuelewa.
크면 클수록
Kadiri unavyokuwa
이 속으로 들어가가지고 말이에요.
unaingia ndani ya hilo jambo.
사단의 프레임 속에 딱 갇혀버립니다.
Unaingia kwenye frame ya shetani, unafungwa huko.
점점 더 갇혀버려요.
Unafungwa na kufungwa zaidi.
응답을 받을 수가 없어요. 축복을 받을 수가 없어요.
Huwezi kupata majibu. Huwezi kupata baraka.
그러니까 하나님이 자, 이 사람을 찾고 있는 거란 말이에요.
Maana Mungu atafuta huyu mtu ambaye yuko ndani ya asilimia 0.001.
선교사는 이 사람을 찾고 있는 거예요.
Mimi missionary natafuta mtu huyu mmoja ambaye yuko ndani ya hizi asilimia chache.
오직 그리스도.
Kristo pekee.
그리스도 들으면 뭐 자다가도 팍 일어나는 사람 있잖아.
Kuna mtu ambaye hata akisikia Kristo kama alikuwa amelala anaamka kabisa.
그리스도 하면 눈이 반짝반짝 해진 사람 있지.
Kuna mtu ambaye akisikia Kristo macho yake yanaanza kucheza yanachangamka.
그리스도 하면 잠이 싹 옵니까?
Jamani, ukisikia Kristo kausingizi kanakujia wewe?
또 그리스도
Ah, wanasema tena Kristo leo hawa jamaa.
그런 생각이 듭니까?
Au mawazo hayo yanakujia.
그리스도 이 말씀 들으면 너무 좋은 거라.
Neno la Kristo nikilisikia liwe nzuri sana kwangu.
예수가 그리스도구나.
Kumbe Yesu huyu ndiye Kristo.
에이멘. 너무 좋은 거야.
Amina, naona kitu kizuri sana.
Ametatuwa matatizo yangu yote ni kweli ndio. Amina. 이거 눈이 막 눈빛이 바뀌고
Napaswa nifanye hivyo, macho yangu yachezecheze yachangamke.
이런 사람이 있다니까.
Wapo watu aina hiyo.
눈이
Mtu macho yamelegea, mwingine akisikia taifa.
그리스도 하면 막 깨어나는 거예요.
Ukisema Kristo, yupo mtu ambaye macho yake yanachangamka.
그리스도의 말씀이 너무 단 거야.
Neno la Kristo linakuwa tamu sana.
송이꿀보다 더 단 거야.
Tamu kuliko sega la asali.
그럼 자꾸 듣고 싶어.
Anatamani kusikiliza mara kwa mara.
예배 시간에도 안 늦어.
Hata muda wa ibada hachelewagi huyo.
Bwana asifiwe. 신바하고 양바하고 축구하고 있어도 그거 딱 끄고 온다니까.
Hata kama Simba na Yanga wanacheza, anafunga TV anakuja tu.
그거 중요하게 생각한다니까. 그리스도 들어야지 말이야.
Nimsikilize Kristo kwa sababu kuna watu wanadhani hiyo vitu ni vya muhimu.
선교사님 저 멀리서 여기까지 왔는데 말이야.
Missionary katoka mbali kutoka kule mpaka huku, mbona yeye amekuja?
내가 그리스도 들어야지.
Nikamsikilize Kristo mwana.
이런 사람이
Mtu aina hii.
믿음은 들음에서 나고 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암아.
Imani huja kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
할렐루야. 오직 하나님의 나라.
Ufalme wa Mungu pekee.
기도의 비밀이죠.
Hiyo ni siri ya maombi.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 오직 성령 충만.
Ujazo wa Roho Mtakatifu pekee.
성령 충만 받으면 이 남자들은 멋있어지고 말이야.
Jamani, nikipata ujazo wa Roho Mtakatifu, sisi wanaume tunakuwa wazuri, handsome.
여자들은 또 아름다워지는 거야.
Na wasichana wanakuwa warembo, wanakuwa beautiful wakipata ujazo wa Roho Mtakatifu.
아무리 화장품 바르고 해도
Hata ukijipaka makeup namna gani,
성령의 화장품을 발라야 돼. 화장수를 발라야 돼.
jipake hiyo makeup na vipodozi vya Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. 이게 많이 없다니까.
Watu wa aina hii sio wengi.
많이 없다니까.
Sio wengi watu aina hii.
다 이런 사람 찾고 있다니까.
Natafuta mtu aina hiyo, anatafutwa.
어렸을 때부터 말씀 들은 애들 다 다르다니까.
Wale ambao neno la Mungu tangu wakiwa wadogo ni tofauti na wale ambao wamesikia wakiwa wakubwa.
내가 눈은 좀 작아도 여러분 다 보고 있습니다.
Jamani, mimi hata kama na macho madogo naona kila kitu.
난 내 말 잘 듣는 사람 안 찾는다니까. 내 말 잘 듣는 사람.
Sitafute mtu ambaye anasikiliza maneno yangu tu.
내가 여러분들 쳐다보는 포인트가 하나 있는데,
Kuna pointi moja ambayo mimi naiangalia kwenu.
하나님이 여러분들을 어떻게 움직이시는가.
Mungu yeye anawaongozaje ninyi? Basi naangalia pointi hiyo tu kwenu.
Bwana asifiwe. 난 요걸 보고 있다.
Mimi naangalia pointi hiyo tu.
할렐루야.
Mfalme wa shetani. 요 사단이 말이에요.
Huyu shetani,
이게 굉장히 중요한 말씀입니다.
neno la Mungu ni la muhimu sana, naandika.
강한 자.
Mwenye nguvu, anatokea kama mwenye nguvu.
사람 속에 딱 강한 자로 지금 장악하고 있어요.
Mwenye nguvu ameingia ndani ya mtu, amemkamata na kumfunga yule mtu.
영혼을 딱 사로잡고 있다.
Amekamata roho ya yule mtu.
주인이다, 주인.
Amekuwa bwana wake yule mtu.
그리고 이 사단이 집을 짓고 있단 말이에요.
Alafu shetani amejenga nyumba ndani ya yule mtu.
사단의 집을 사람들 속에 지금 짓고 있다는 거예요.
Sasa shetani anajenga nyumba yake ndani ya mioyo ya watu.
그리고 이 세상을 장악하고 있어요.
Na alafu ana utawala na kukamata ulimwengu.
세상 임금이라고 했어요.
Neno la Mungu nasema yeye ni mfalme wa ulimwengu, Yohana 16:11.
성경 구절 여러분들이 잘 찾아봐야 됩니다.
Haya maandiko nayoandika hapa mkayatafute vizuri.
그래서 내가 적어주는 거예요.
Ndio maana mpaka ninawaandikia.
도저히 이 사단의 나라를 이길 수가 없는 거예요.
Kamwe huwezi kuushinda huu ufalme wa shetani.
이렇게 해서 이 아래 우리 사로잡혀 있는 거예요.
Anatukamata namna hii ndani huko chini.
여기서 빠져나올 수가 없어.
Huwezi kutoka hapo kwenye hiyo hali.
그래서 사단의 종로로 살 수밖에 없고
Ndio maana mtu anakuwa anabudi bali kutumikishwa tu na shetani.
저주와 재앙 가운데 지금 살아갈 수밖에 없는 거예요.
Anabudi kuishi chini ya laana na maafa tu mtu aina hiyo.
재앙 이거 막을 수가 없습니다, 여러분.
Jamani, ninyi hamuwezi kuzuia maafa.
거기 하남 거기에 작년에 비가 많이 와가지고 말이야.
Kwa kipindi sio mwaka jana mvua kubwa ilinyesha pale Hanang.
새벽 5시에 사람들 자고 있는데 산이 무너져가지고
Watu wamelala saa 11 alfajiri, mlima ukameguka ukaanguka.
그대로 그냥 다 직구가 돼버린 거예요.
Watu wakazikwa kama walivyo.
그건 막을 수 있습니까, 여러분?
Mnaweza kuzuia hayo maafa?
밑에 대매고 막을 수 있어요?
Unaweza kuzuia tetemeko wewe?
볼카노 막을 수 있어요?
Unaweza kuzuia volkano wewe?
막을 수 없는 그런 재앙이 우리에게 다가온다.
Maafa ambayo hatuwezi kuyazuia yanakuja, yanaweza kuja wakati fulani.
빠져나올 수 없다는 거예요.
Mwanadamu hana uwezo kutoka huko.
그래서 하나님이 우리가 죄인 되었을 때에 그리스도를 이 땅에 보내주시고
Maana Mungu alituma Kristo kwenye ulimwengu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi.
십자가에 죽게 하신 거예요.
Akaruhusu afe pale msalabani.
그리고 그리스도는 부활하신 거예요.
Alafu Kristo alifufuka.
그리스도가 아니면은 우리가 여기서 빠져나올 수 없는 거예요.
Mbali na Kristo sisi hatuwezi kutoka hapo.
참 왕, 참 제사장, 참 선지자의 일을 하신 거예요.
Alifanya kazi ya mfalme wa kweli, kuhani wa kweli na nabii wa kweli.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 이 고백을 진짜 알고 하는 사람은 이 시대에 진짜 하나님의 축복을 받을 수 있습니다.
Mtu ambaye atafahamu ukiri huu na kuukiri kweli atatumika kwa ukubwa sana kwenye huu msimu mtu huyo.
너는 베드로라, 이 반석 위에 내 교회를 세우리라.
Akamwambia, wewe ndiwe Petro na juu mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
음부의 권세가 이기지 못해.
Mamlaka ya kuzimu hayatalishinda.
내가 천국 열쇠를 네게 주겠다.
Ninakupa wewe funguo za mbinguni.
땅에서 풀면 하늘에서도 풀리고 땅에서 매면 하늘에서 매일 것이다.
Ukifungua hapa duniani mbinguni kunafunguliwa, ukifunga duniani mbinguni kunafungwa.
Bwana asifiwe. 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라.
Yeyote atakayelitia jina la Bwana atapata wokovu, ataokoka.
진짜 예수님이 누군지 알고 그 이름으로 기도하는 자는 구원을 받아요.
Yule ambaye anafahamu kweli maana ya jina la Yesu nini, akaomba, atapata majibu na atapata wokovu.
Bwana asifiwe. 오늘 말씀에도 Jina la Bwana ni ngome imara.
Hata maandiko ya leo yanasema hivi, jina la Bwana ni ngome imara.
이 사람이 그 ngombe로 달려가시는 거예요.
Huyu mtu anaweza kukimbilia hiyo ngome kama ataelewa maana yake ni nini.
사람이 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 시인해서 구원에 이르느니라.
Sababu kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨습니다.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiwa jina lake.
그리스도로 말미암아 우리는 여기서 빠져나올 수 있고 하나님의 나라로 들어갈 수 있는 거예요.
Kwa namna ya Kristo anaweza kutoka sisi hapo tu na kwenda kwenye ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 너희가 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면은 너희 안에 하나님의 나라가 임하였느니라.
Basi nikitoa pepo kwa Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia ninyi juu yenu.
예수 그리스도를 믿음으로 우리가 생명을 얻고 그리스도의 이름으로 보혜사 성령이 우리에게 찾아오시다 이 말이에요.
Kwa imani Yesu Kristo tumepata sisi uzima, na kama msaidizi Roho Mtakatifu amekuja kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 바로 생명이란 말이에요.
Huo ndio uzima.
우리가 하나님의 자녀가 된 거예요, 이 말이에요.
Na sisi tumekuwa watoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 이 성령께서는 우리와 함께 하시면서 가르쳐 주시고 생각나게 하시고 깨닫게 해주시고 우리 속에서 역사하십니다.
Roho Mtakatifu akiwa pamoja na sisi anatufundisha, anatukumbusha, anatugundusha na anatufanya tupate uongozi.
제가 이렇게 메시지를 하지만은 여러분들과 여러분 안에 계시는 성령님께서 여러분들에게 깨닫게 해주십니다.
Mimi ingawa ninahubiri hapa, Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yenu ninyi anawafanya ninyi mgundue.
Bwana Yesu asifiwe. 나는 뭘 가르치는 선생님이 아니에요.
Jamani, mimi sio mwalimu wa kuweza kuwafundisha nyinyi.
내가 예수를 믿고 이렇게 빠져나온 이걸 사실을 내가 여러분들 이야기하고 있는 거예요.
Mimi naelezea ule uhalisia wa mimi mara baada ya kumfahamu Yesu Kristo na kutoka kwenye hii hali.
그리고 우리가 기도하면은 역사하신단 말이에요.
Alafu tukiomba yeye anafanya kazi.
우리가 예수님의 이름으로 기도하면 역사하신다.
Tukiomba kwa jina la Yesu Kristo yeye anafanya kazi.
그리고 우리가 기도하면 흑암이 결박됩니다.
Alafu tukiomba sisi mamlaka ya giza yanafungwa.
진짜 기도의 비밀을 누리고 있으면은 사단이 결박되는 거예요.
Ni kweli nafurahia siri ya maombi, shetani anafungwa kweli.
예수 이름을 우리에게 주신 거예요.
Ametupa sisi jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, toka shetani, toka maskini, toka ujinga, toka magonjwa. Bwana asifiwe. 크게 안 해도 돼, 목소리.
Hata usipoomba kwa sauti kubwa hamna shida.
할 필요 없어요.
Uhitaji kuomba kwa sauti kubwa hivyo.
믿음이 중요하고요. 믿음이.
Cha muhimu ni imani.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 천국의 시민권을
Sisi tumekuwa raia wa mbinguni wa Filipi 3:20.
엄청난 영적 세계의 백그라운드를 하나님 우리에게 주신 거예요.
Mungu atupa sisi background kubwa sana ya ulimwengu wa kiroho hiyo.
영적 세계 있습니다, 여러분.
Jamani, ulimwengu wa kiroho upo jamani.
그리고 우리가 기도하면
Alafu sisi tukiomba,
하나님이 천사를 통해서 역사하십니다.
Mungu yeye anafanya kazi kupitia malaika.
그리고 하나님은 우리를 세계복음화하는 제자로 불러주시고
Mungu sisi kama wanafunzi wa kwenda kufanya uinjilishaji wa dunia
하나님의 나라를 이루기 위해서
kwa ajili ya kutimiliza ufalme wa Mungu.
우리 안에 어떻게 성령께서 오셨느냐?
Roho Mtakatifu amekujaje ndani yetu sisi?
예수 그리스도로 말미암아서.
Kwa namna ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. 우리의 신분을 주신 거예요.
Akatupa sisi cheo hicho hapo.
그리고 우리에게 권세를 주셨다 이 말이에요.
Akatupa sisi mamlaka pia hayo hapo.
결론.
Hitimisho.
자, 우리는 이제 좀 이 복음의 맛을 봐야 되지 않겠어요?
Jamani, sisi hatutahitaji kuonja ladha ya hii injili jamani.
뭐 돼지처럼 뭐 음식이나 맛보는 게 하지 말고
Usifanye kama nguruwe kila siku tu kuonja ladha ya chakula.
못 먹어도 괜찮아.
Hata usipokula vizuri hamna shida.
이 복음의 맛을,
Niweze kuonja ladha ya hii injili bwana.
기도 응답의 맛을 봐야 되지 않겠어요?
Hatutahitaji jamani kuonja ladha ya majibu ya maombi yetu.
하나님 살아계신데 성경이 거짓말을 모르겠는데
Mungu mbona yeye yuko hai? Kama Biblia ingekuwa inaongea uongo nisingeongea haya.
분명히 성경을 렘넌트 7명들은 기도 응답을 받았단 말이에요.
Lakini wakati Biblia inaeleza wale RMTZ 7 walipata majibu ya maombi yao wazi wazi.
저 기도 응답 좀 받아야지.
Basi na sisi tupate majibu ya maombi yetu basi.
안 그래요?
Sivyo?
그리고 사람을 살리는 전도의 기쁨을 좀 맛봐야 되지 않겠어요?
Tuonje ladha ile ya furaha ya uinjilisti kuokoa roho ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe. 여러분들이 진짜 불신자를 전도해가지고 교회로 딱 데려와서 딱 이렇게 하나님 이 자녀로 이렇게 만든 사람, 제자로 만든 사람, 한 사람이나 두 사람만 있어도 지금 여러분들은 어마어마한 축복의 자리에 앉아있어요.
Akiwa mtu ambaye amemfanyia uinjilishaji asiyeamini akamuongoza kanisani, akampa mafunzo yule mtu mpaka akawa mwanafunzi mmoja wawili, yule mtu lazima atakuwa kwenye nafasi na mahali pa mafanikio makubwa sana.
하나님 모든 걸 다 주십니다.
Mungu atakuwa anampa yule mtu kila kitu kwenye ule wakati.
한 명이나 두 명만
Hata ukiwa na mtu mmoja wawili tu aina hiyo ambao umeongoza kutoka wasioamini mpaka kwenye hali.
그러려면 내가 다 준비가 돼야 되겠죠?
Basi nahitaji mimi kufanya maandalizi ili nifikie hapo, si ndio?
왜?
Kwa nini?
내게 있는 것을 줘야 돼.
Kwa sababu naweza kutoa kile ambacho ninacho tu, ndio maana.
Nilicho nacho ndicho nikupacho. 할렐루야. 내가 없는데 어떻게 줄 수 있겠어?
Kama sina nawezaje kutoa jamani?
준비를 해야 돼.
Lazima nifanye maandalizi.
지금도 안 늦었어.
Sasa hivi hamjachelewa.
내가 아는 저 탄자니아 친구 한 명 있는데 말이야.
Na rafiki mmoja wa Tanzania namfahamu.
지금 약간 뇌가 문제가 있는 것 같아.
Yule anaonekana na shida ya akili ya ubongo huyu.
저기 집도 없어 말이야. 세 들어 살고 있어.
Nyumba yenyewe hana, anapangisha tu.
근데 내가 만나면 이야기하는 게 지금 자기 랜드크루저가 저 일본에서 지금 저 오다 해가지고 지금 몸바사에 도착했다는 거야.
Anapanga. Lakini kile kitu anaye huwa ananiambia hivi. Eti sasa hivi Land Cruiser yake moja kule Japani inakuja tayari imefika Mombasa.
그래서 홀리리로 해서 여기 오는데 내일 온다는 거야.
Eti ananiambia kesho itakuja kupitia Holili.
아직도 안 왔어. 지금 3년 전에 그 이야기했는데.
Miaka mitatu imepita mpaka leo bado haijafika ile Land Cruiser.
그래서 왜 안 오냐면 뭐 타이어 반짝하라 이런 식이야.
Nimuuliza kwa nini haijaja, eti imepata pancha.
이게 뇌가 좀 문제가 있는 거야.
Ana matatizo ya ubongo wake.
여러분 완전히 바닥에서부터 시작해야지.
Ninyi mnapaswa kuanzia sakafuni jamani, chini kabisa.
아무것도 없는데 말이야.
Mahali ambapo hamna chochote kile.
뭐 내가 뭐 있는 것처럼 이렇게 하면 되겠어요?
Jamani, tafahamu mimi sina afu nijifanye na kitu.
그렇잖아.
Si ndio jamani?
공부도 마찬가지잖아.
Hata darasani kwenye kusoma hivyo hivyo eti.
사람들이 기초부터 해야지.
Nianzie kwenye ile misingi.
그 바닥에서 다 이 비아샤를 하든지 해가지고
Kama ni biashara basi nianzie sakafuni chini pia.
응? 토로리부터 사야지.
Nikamwambia anza nunua toroli kwanza wewe.
그 다음에 기리꾸, 뭐 푸소 이래 가야지 말이야.
Baada ya hapo nunua kirikuu. Fuso, nenda hivyo basi.
랜드크루저 온다고. 그 말.
Land Cruiser inakuja, hayo maneno yanazungumzika.
하나님의 얼마나 축복이 있는데 말이야.
Mungu ameandaa baraka kubwa.
Bwana asifiwe. 안 늦었어요, 여러분.
Hamjachelewa ninyi jamani.
지금부터 시작하면 돼.
Mkianza sasa hivi basi inatosha.
그게 새로운 시작이야.
Huu ndio mwanzo mpya tunaongea hapa.
Bwana asifiwe. 여러분들이 야, 나는 진짜 하나님 믿고 있는가?
Mimi je, kweli namwamini Mungu au la?
응? 나는 진짜 구원받은 거 맞는가?
Je, mimi kweli nimepata wokovu au la?
나는 기도가 안 될까?
Kwa nini mimi maombi hayawezekanike?
응? 정말 저 사람은 기도 응답 받는 것 같은데.
Mbona yule mwingine kama anapata majibu ya maombi yake?
근데 마음속에 이렇게 행복이 없지?
Mbona mara kwa mara ndani ya moyo wangu hamna furaha?
하나 여러분들이 기초부터 바닥에서부터 응답을 받아 나오면 된다 이 말이야.
Anza kupata majibu kuanzia sakafuni, kuanzia kwenye misingi kidogo kidogo.
성경책 있잖아요.
Biblia si mnazo?
내가 다 사줬잖아.
Si nimewanunulia?
Bwana asifiwe. 그 딱 이 강단 말씀 붙잡고 요 말씀만 여러분들이 잘 이렇게 묵상하고 갈릴리하고 딱 모르는 걸 또 물어보고 이러면 금방 일어나게 되는 거죠.
Mkamata ujumbe wa madhabahu, mkafanya meditation, mkatafakari, mkakariri, mkauliza maswali, basi mambo yanabadilika, yanakuwa haraka wakati ule.
구원도 못 받은 사람이 말이야. 아주 확신이 없는데
Bado hata sina uhakika kama mimi nimepata wokovu kwanza, kwa mfano.
열심히 하는 거야. 열심히.
Eti nafanya kwa bidii, hata uhakika wokovu wenyewe sina.
열심히.
Nafanya kwa bidii.
개미 보면 참 열심히 하잖아요.
Ukiangalia jamani, wale mchwa simizi wanafanya kazi kwa bidii eh?
근데 걔는 땀이 안 나대.
Lakini nimeshangaa wale mchwa hawatokagi jasho wenyewe, hata wafanye kazi kwa bidii namna gani, jasho wale watoki.
근데 하여튼 열심히 하는 거야.
Wanafanya tu kwa bidii.
이게 되는 게 아니요.
Lakini mambo hayaendi kwa bidii hizo.
내가 지금 구원받은 거 맞는가?
Hivi kweli mimi nimepata wokovu au la?
그래서 거기서부터 시작된단 말이야.
Nianzie huko.
할렐루야. 그래서 자, 우리가 이제 좀 맛을 보면서 살아야 되는데
Tuishi huku tukiwa tumeonja ladha hiyo.
Umakini 요걸 붙잡아요.
Tukamate huu umakini wa aina tatu.
사단이 눈에 보이지 않게 역사하고 있는데요.
Shetani anafanya kazi bila kuonekanika kwa macho.
사단은 우리 마음속에 생각을 집어넣는 거예요.
Ndani mioyo yetu shetani amepandikiza mawazo fulani.
불신하게 생각을 집어넣는 거예요.
Amepandikiza mawazo ya uasi.
그리고 우리의 이런 마음속에 있는 중요한 걸 뺏어가 버려요.
Alafu anachukua vile vya muhimu ambavyo viko ndani ya mioyo yetu.
생각을 통해 속인다니까.
Anatudanganya kupitia mawazo yetu shetani.
자, mawazo 그리고 mioyo.
Mawazo na mioyo yetu.
요게 뭡니까?
Hicho ni kitu gani?
요게 ubongo라, ubongo.
Huo ndio ubongo.
Ubungo 아닙니다.
Sio ubungo jamani, ni ubongo.
우봉고는 저 다레살람에 있어.
Ubongo ipo Dar es Salaam.
버스 이렇게 bus station.
Ni bus station.
모로고로, 킬리만자로, 뭐 다들 우봉고에 다 온다.
Ukienda pale Ubungo unapata huduma hizo za Morogoro na Kilimanjaro.
그 우봉고에. 근데 이 brain, 이 머리,
Lakini tunaangalia ubongo, brain, kichwa cha mtu. Kichwa.
하나님의 말씀에 우리의 마음과 생각이 24 사로잡혀야 돼요.
Ni lazima mioyo na mawazo yetu vikamatwe na neno la Mungu masaa 24.
아니면은 우리 마음과 생각을 사단에게 다 뺏겨버려요.
Vinginevyo mioyo na mawazo yetu vitachukuliwa na shetani.
사단이 장악해버려요.
Shetani atavikamata vinginevyo tusipofanya hivyo.
여러분들 그 스마트폰 너무 좋아하면 안 돼요.
Ninyi msipende sana smartphones.
이거 딱 되면은 선교사님 스마트폰 하나 사줄 수도 있어요.
Mkifikia hapa sawa sawa, naweza nikakununulia hata smartphone mimi wakati mara baada ya mambo kuwa sawa hapo.
그래가지고 이 집중도 안 되는 사람이
Mtu ambaye hata umakini wenyewe hana,
스마트폰 하고 있냐?
eti anaangalia smartphone anaperuzi, hata umakini wenyewe hawezi kuwa nao.
유튜브, 틱톡, 인스타, 왓츠앱 딱 하고 있는 거야.
YouTube, TikTok, Insta, WhatsApp. Anazungusha zungusha hapa, anaperuzi.
말씀이 하나도 없어요.
Neno la Mungu hana hata moja.
그지?
Si ndio?
이 생각으로 말씀을 계속 생각해야 돼.
Badala niwaze kwa mawazo yangu neno la Mungu bila kuchoma, bali nilihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo na mawazo yangu.
마음속에 말씀 담아야 돼. 말씀이 하나도 없어.
Hamna neno la Mungu hata moja.
오늘 테스트 한번 해보시기 바랍니다.
Jaribuni leo kumuona.
요 다 예배 마치고 요 딱 나가면
Mara baada ya ibada hii hapa, mtu akitoka tu hapo nje amesahau.
이런 사람 두 사람 있을 거예요.
Watakuwepo wawili au zaidi hapa najua.
그래서 그 집에까지 걸어가면요, 지푸리가 없어.
Akitembea mpaka nyumbani ni zero, hamna kitu anachokumbuka sasa.
아, 예수님도 사단을 말씀으로 이기는데 말이야.
Jamani, hata Yesu alishinda shetani kwa neno la Mungu, kumbukeni.
우리가 말씀이 없는데 어떻게 이기겠어?
Sisi kama tuna neno la Mungu tutamshindaje?
그래서 이 말씀을 계속 묵상하는 묵상 운동을 일으켜야 돼요.
Tufanye harakati za kutafakari neno la Mungu, meditation movement.
Bwana asifiwe. 그럼 이 말씀이 우리의 영혼 속으로 들어가는 거예요.
Neno la Mungu itaingia kwenye roho zetu wakati ule.
Salama
Salama
rohoni
rohoni, salama rohoni mwangu.
ni salama. 이 말씀이 들어가지고 내가 평안해지는 이걸 여러분들이 맛을 봐야 됩니다.
Mwonje ladha neno la Mungu kuingia na kupata hiyo amani.
우리 영혼이 바뀌면은 우리 마음 생각이 다 바뀌고 우리의 삶이 바뀝니다.
Roho zetu zikibadilika, mioyo na mawazo yetu yanabadilika, na maisha yetu mwisho wa siku nje yanabadilika mwenyewe.
사랑하는 자여 네 영혼이 잘됨같이 범사가 잘되고 강건하기를 네가 원하노라.
Wewe ni kupendayo ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Mpendwa,
아무리 열심히 하고 아무리 이 영혼이 이게 바뀌지 않으면 안 바뀌는 거예요.
hata ufanye kwa bidii namna gani, kama roho yako haijabadilika, hakuna kitakachobadilika.
100% 여기에 당하는 거예요.
100% utakamatwa tu hapa na kwenye mitego.
영혼이 힘을 얻어야 되는 거예요.
Lazima roho yangu ipate nguvu, roho yako ipate nguvu.
그럼 이게 어디로 가느냐?
Hichi kitu kinaenda wapi sasa?
영원으로 가는 거예요.
Kinaunganishwa kwenye milele hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 영혼은 영원한 거예요.
Jamani, roho zetu sisi ni za milele hata milele.
말씀 붙잡고 계속 24 할 수 있는 게 얼마나 좋아요.
Nikamata neno la Mungu na kuwa na masaa 24 ni kitu kizuri cha muhimu namna gani?
아침에 일어나서 하나님께 감사하고 말이야.
Napoamka asubuhi na shukrani mbele za Mungu.
이번 주도 일어나면 말이야.
Hata wiki hii ukiamka,
지난 한번 하시기 바랍니다.
hebu jaribuni wiki hii mkiamka asubuhi, huku unacheza unaweza,
일어나서 춤추면서 영광의 양구 할렐루야 이렇게 하면서 강단 말씀 다 기억하라 말이야.
huku unafanya hivyo, huku unakumbuka ujumbe wa madhabahu Bwana, huku unatafakari ujumbe wa madhabahu, neno la Mungu.
말씀 딱 한번 묵상해보고. 우리 렘넌트들 바쁘잖아. 아침에 주로 늦잠을 잘 자잖아.
Ninyi Remnant asubuhi si mko busy? Asilimia kubwa si mnachelewa kulala nyie, si ndio?
그지? 한 30분만 일찍 일어나가지고
Amka mapema nusu saa kabla ya watu wengine.
봄의 양구 할렐루야. 어른들도 한번 해봐요.
Hata watu wazima jaribuni hiyo.
속이 소리 막 크게 부르는 사람들 사람들 미쳤다고 하니까
Sasa usimbe kwa sauti kubwa, watu watadhani umechanganyikiwa.
소리 안 나게
Bila hata sauti kubwa kutoka kimya kimya kidogo.
누리라니까.
Furahia hiyo.
그리고 나를 살려.
Alafu nijiponye mimi mwenyewe.
힘을 얻어.
Nipate nguvu.
그래서 진짜 내 마음속에 평안이 탁 오도록.
Mpaka nipate amani ndani ya moyo wangu.
아침에 일어나가지고 사람 만나기 전에
Kabla sijakutana na watu, napokuwa nimeamka asubuhi,
Bwana Yesu asifiwe. 요걸 놓치지 말이에요.
Nisipoteze, usipoteze kitu hicho.
내가 지난주 일주일 동안 했거든.
Mimi wiki iliyopita nifanye hiyo wiki moja.
진짜 내가 응답을 다 하려면 내일 아침까지 지금 설교해야 되니까.
Nimepata majibu mengi, nitaka kuelezea, nitahubiri mpaka asubuhi hapa.
일단 뭐 저쪽에 힘호에 땅 샀잖아.
Jambo la kwanza kule Newland tumenunua ardhi.
네, 땅 샀잖아.
Tumenunua kule ardhi tayari kule Newland.
땅을 샀는데
Tumenunua ardhi.
모녀키티하고 그 동네 그 사람들 다 나와가지고 말이야. 엄텐다지하고 와가지고
Mwenyekiti, mtendaji na viongozi wa kijiji wote wakaja pale bwana.
도와주는 거야.
Wakatusaidia kununua.
이거 하티까지 다 내가 다 도와주겠다.
Wamesema watatusaidia mpaka kwenye kupata hati ya ile eneo.
마음이 다 열려가지고.
Mioyo yao imefunguliwa kabisa.
그 엄텐다지 아줌마인데
Mtendaji yule. Yule mtendaji ni mwanamke,
무관이 좀 많이 되신 것 같더라고.
lakini anaonekana amekula sana ugali yule mama.
막 우리끼리 간 이야기입니다.
Na wachekesha tu jamani.
우리 가족이잖아요.
Sababu Yesu ana familia wangu jamani.
뭐라 마음이 열려가지고 말이야.
Moyo wake umefunguliwa.
뭐 하나님이 하신 거지.
Mungu anajua hicho kitu.
그래가지고 하티 받으니까 도와줄 테니까
Mpaka wakati wa hati amesema atatusaidia.
선교사님, 내가 용기가 생기더라고.
Mimi nimepata ujasiri nifanye kazi hii.
그래가지고 지금 거기에 그 포린이 돼 있잖아.
Sasa hivi pale kuna pori kubwa kichaka, magugu si nini.
마구구 말기. 거기 히바로가 지금 모집하고 있는데 혹시 갈 사람 보시면
Naalika watu vibarua wa kufanya kazi, kama upo karibu na wewe tusaidie ile kazi ya kusafisha shamba.
하여튼 날마다 말을 다 할 수가 없어.
Anyway, kila siku siwezi kuongea kwa maneno.
나는 뭐 다른 얘기 안 했는데 아침에 강단 말씀 붙잡고 계속 삼엄을 이걸 했는데
Mimi sijaomba maombi mengine. Wakati asubuhi kama ujumbe wa madhabahu na kuwa na zile 3 2 days.
여기 모잠비크 마푸토에도 문을 열었다.
Mlango umefunguliwa huko Maputo, Msumbiji.
부줌부라 막 문 열지 지금.
Bujumbura mlango umefunguliwa sasa hivi.
선교사들 많이 가야 돼 지금.
Wamisionari sasa hivi wengi wanahitaji kwenda kwenye hayo maeneo.
Bwana asifiwe. 아 진짜 할 일이 많다니까.
Kweli kuna kazi nyingi sana za kufanya mbele yetu.
아침에 딱 일어나서
Napoamka asubuhi,
힘을 얻는 요 비밀을 여러분들이 가져야 된다.
muwe na siri ya kupata nguvu.
찬양을 부르든지 성경을 읽든지 말씀을 듣든지.
Aidha utaimba sifa au utasoma Biblia au utasoma neno la Mungu.
Bwana asifiwe. 그러면서 자 엄청난
Kuna hiyo mchana unatokea.
요거는 누림.
Mchana unakuwa kwenye kufurahia.
보통 우리가 만나잖아요.
Muda wote kwa kawaida sisi tunakutana na watu sisi.
만나는 그 시간이 이제 음차나요.
Ule muda wa kwanza kukutana na watu tunaita muda wa mchana.
오늘 여러분들 만났잖아.
Mimi simkutana na ninyi leo.
이 음차나요, 음차나.
Huu si mchana.
여러분 어디 가서 누구 만나고 막 하잖아.
Unapoenda mahali mnakutana na watu fulani.
아수부이 혼자 있는 시간.
Asubuhi ni ule muda ambao unakuwa peke yako tunazungumzia.
그리고 만나잖아요.
Unakutana na mtu.
그러면은 이 만남을 통해서 이 우시아노 여기에 사단이 또 굉장히 귀신 역사거든요.
Sasa anafanya kazi sana kwa matupe yake kupitia kukutana kwetu na watu na mahusiano yetu na watu. Shetani
화내기도 하고 말이에요.
anakufanya ukasirike, anakuletea hali mbalimbali, situation mbalimbali.
시츄에이션이 많이 생긴단 말이에요. 그때 여러분들이 아무 걱정할 필요 없어요.
Wakati ule msiogope kitu chochote.
하나님이 여러분들을 영원히 붙들고 계시다.
Mungu amekamata roho zenu ninyi, hamna shida.
Bwana asifiwe. 여러분들을 계속 이런 만남에서 훈련을 시켜가지고 여러분들을 이렇게 딱 세우시는 분이 성령님이시죠.
Roho Mtakatifu katikati ya kukutana huku anawapa mafunzo na kuimarisha yeye mwenyewe bila kukoma.
그래서 자, 그리스도를 계속 누리면서 모든 만남과 사건과 현장 속에서 내가 이해하고 수용하고 초월하는 이런 그릇을 딱 준비해요.
Niendelea kufurahia Kristo katikati ya kukutana na watu, ni ile chombo cha kuyapokea yote, kuyaelewa yote na kuyavuka yote anapokutana na watu.
훈련은 렘넌트들이 학교에서 있는 훈련을 해야 된다.
Ninyi lazima tumehitaji kupata mafunzo haya shuleni kwenu.
힘을 내시기 바랍니다.
Jamani, jitieni nguvu.
여러분 237 5천 종족을 살릴 수 있는 그릇으로 준비를 해요.
Andaeni vyombo vyenu vya kuweza kuokoa mataifa 237 na makabila 5,000.
그리고 마지막으로 usiku.
Alafu mwishoni, muda wa usiku,
Usiku에 딱 혼자서 말이에요.
usiku unapokuwa peke yako,
말씀으로 딱 답을 얻고
unapata jibu kwa neno la Mungu,
치유를 다.
unapata uponyaji, healing.
오늘 내 삶을 돌아보면서
Huku natazama maisha yangu ya siku nzima yote iliyopita yalikuwaje, napata majibu kwa neno la Mungu.
말씀으로 딱 답을 얻고 기도하고 하나님 치유해달라고 기도하고 하나님 나를 갱신시켜달라고 기도하고
Alafu namuomba Mungu, namuomba Mungu aniponye, naomba Mungu anifanye upya mimi.
하나님 감사합니다 하면서
Huku nasema Mungu asante, namshukuru.
아멘 하기도 전에 잠들어.
Kabla hata sijasema amina, usingizi unichukue.
그럼 눈 떴는데 Asubuhi.
Nikifungua macho, Kumbe ni asubuhi.
Amina 하고.
Namalizia amina wakati ule.
어젯밤에 기도했으니까.
Sababu nilishaomba usiku wote kuanzia ule muda.
아미나 하고.
Namalizia asubuhi amina maombi.
잠자고 나니까 또 너무 힘도 좋잖아.
Nikilala sinapata nguvu vizuri.
Bwana asifiwe. 그럼 지나라에 하고.
Anaimba nayo kwa jina la Yesu kidogo, jina la Yesu.
하루를 딱 시작합니다.
Alafu naenda kuanza siku hiyo nyingine mpya.
이걸 여러분들이 내 것으로 만들어야 돼.
Fanyeni kitu hichi kuwa cha kwenu, kitu changu.
처음엔 좀 힘들어.
Mwanzoni najua itakuwa ngumu.
훈련도 필요한 거야.
Mtahitaji mafunzo.
이게 딱 체질이 되면요.
Ikishakuwa tabia kwako,
모든 응답을 여러분들이 다 받을 수 있어요.
mtaweza kupata majibu yote kwenu wakati ule.
내가 증인이요.
Mimi jamani ni shahidi wa kitu hicho.
할렐루야. 저는 여러분들보다 더 가난했어요.
Jamani mimi nilikuwa masikini kuliko nyie.
말해서 요즘 우리 친구들 저를 만나면은
Siku marafiki zangu kukutana na mimi
최고 축복받은 사람이에요.
wanasema mimi ni mtu ambaye barikiwa kuliko watu wote.
그래 보이죠?
Sionekani hivyo eh?
아닙니까? 그렇다니까요.
Niko hivyo.
여러분도 가난했어요.
Nakwambia nilikuwa masikini kuliko wewe.
아무 희망이 없던 사람.
Nilikuwa mtu ambaye sina tumaini kabisa.
이 예수님을 믿고.
Lakini mara baada ya kumwamini huyu Yesu,
Bwana asifiwe. 이 흐름 속에 들어와서 하나님 이렇게 축복해
nimeingia ndani ya mkono Mungu amenibariki mimi namna hiyo.
Mungu abariki. 하나님 감사합니다.
Mungu ninakushukuru.
오늘 말씀 듣는 우리 모든 렘넌트들과 성도들이 이 말씀 성취의 증인될 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Yule Mungu abariki remnant washirika wetu wote wakawe mashahidi wa utimilifu wa neno lako hili.
감사드리며 예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba nikishukuru katika jina la Yesu.
아멘. Mshukuru Mungu.